Na leo nikija Kiambu County, nataka nishukuru watu wa Mlima Kenya, sababu ninyi mumekataa kugawanyika. Kuna wale walikuja hapa eti watoe Kiambu kwa mlima. Sijui kama mlisikia hiyo propaganda. Alafu tena wakasema eti wagawanye mlima huu, yani watenganishe West na East. Sijui kama mlisikia. Watu wa mlima umekataa kugawanyika, na leo niko hapa kusema hongera na msikubali kugawanyika. Na kando na kukataa kugawanyika, ninyi tena mumepiga hatua zaidi kutafuta cousins wenu wa Ukambani, na mkasema sasa Ukambani ni Mount Kenya South. Sasa East and West munashikana muwe kimoja, kitu kimoja, na mshikane na Mount Kenya South ya Ukambani, na mshike cousin wenu Stephen Kalonzo Musyoka. So leo nikija hapa kwenu nakuja na furaha, sababu wale walijaribu kugawanya mlima huu wameshindwa. Na wiki hii nimesikia yule naibu wa rais anaitwa Kindiki, Profesa Kithure. Yeah, Riggy G huwa anamuita jina ingine. Yeye amesema hatakubali mlima ugawanywe East and West. And Professor Kindiki, as I come to Kiambu County today, I want to congratulate you for refusing to be sucked into retrogressive divisive politics. That is the leadership we want, because jukumu kubwa lako wewe ukiwa naibu wa rais, ukisaidia rais wa Kenya kwa kipengee cha 131 ni kuhakikisha ya kwamba urais na rais wa Kenya anakuwa ndio nguzo ya umoja wa taifa. The president is the symbol of national unity. And you cannot be a president and you become a symbol of national disunity by trying to divide the mountain from the east to the west. Na watu wa mlima wamesema east or west, mlima ni mo. Na wamesema tamu ni mo. Leo tukiwa hapa kama watu wa DAP Kenya, tunakuja nikileta salamu za vinara wenzangu. Jana nimeongea na rafiki yangu Riggy G, amekuwa wa Munyoro. Amenituma na salamu, mmepokea? Jana nimeongea na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, alikuwa na ziara kidogo lakini hako anakuja, amenituma na salamu za Wiper. Mmepokea? Nimeongea na Martha Wangari Karua, ametuma salamu za PLP. Fred Matiang'i ametuma salamu za Jubilee. JB Muturi ametuma salamu za DP. Sisi sote vyama sita sasa tumesema tumeungana, tuko kitu kimoja. Sote tuko na azma ya urais. Kama DAP Kenya, na washukuru mkiwa hapa Kiambu na region ya Mount Kenya yote, mumeamua niwe mbeba bendera wenu kwa kinyang'anyiro cha urais. And I'm proud to tell you, as your presidential flag bearer, I will not let you down. Na vile vile tumesikizana na wenzangu wale wengine vinara watano, sababu tuko 6 presidential candidates, ya kwamba sote tutaungana tuwe kitu kimoja, na tumekubaliana tutatoa mgombezi wa urais mmoja apeleke Kasongo nyumbani. Mnaunga hiyo mkono? Na mimi najua wakisema ni party leader wenu wa DAP, mimi kama kuna mtu anaelewa Kasongo ni mimi na Uhuru Kenyatta, sababu mimi na Uhuru tumefanya kazi na huyo jamaa. Huyo mkiniwachia ataona mazinga umbo yule jamaa. Sasa wana DAP Kenya, mkiwa hapa leo, na washukuru mmetoka sehemu zote za mlima. Nimepata aspirants hapa wa Kiambu na senator ambaye anaongoza hapa, women rep wa hapa, nimeona wale anaita spinach. Mimi napenda hiyo mboga spinach sana, lakini sisemi awe mboga yangu. Harambee!
Nimeona wagombezi hapa, women rep kutoka Murang'a, nataka niwapongeze. Nimeona wabunge hapa, MCAs kutoka Othaya, wale mmetoka Nyeri, mmetoka Laikipia, mmetoka sehemu hadi Meru, watu wametoka Meru kule. Nataka niwapongeze na niwaambie DAP Kenya sio ati chama cha Western, si ati chama cha Waluhya peke yao. DAP Kenya ni chama cha kitaifa. Wale hamjui chama hiki kimeundwa, tumezindua chama hiki 2021 December, tukienda kwa uchaguzi wa 2022. It was the youngest party tukiingia kwa uchaguzi, na tuliwahi kushinda viti, tukapata gavana moja, tukapata wabunge watano, tukapata MCAs 40, na tuko na wabunge sehemu zote kutoka Mandera. We have elected leaders kutoka Mandera hadi Kisii, kila sehemu ya Kenya. Kwa hivyo mkiwa hapa siku ya leo Kiambu na Mlima Kenya, mkijiunga na DAP Kenya, mujue mmejiunga na chama cha kitaifa. This is a national party and is a party for all Kenyans. And that is why I must thank the team leader wa mlima huu, Senator, and wale wote mmefanya naye kutayarisha ofisi hii ambayo nimefungua siku ya leo. Na nikiwa hapa nimeona jamii zote ziko hapa. That is the Kenya that we want. Tukiwa chama nambari 5 Kenya hii out of 95 parties, nataka mjue ya kwamba huu mwamko mpya umeleta kwa mlima. Tuko tunaenda kutembea Kenya yote, na mniruhusu huyu senator wenu a coordinate Kiambu na Mlima Kenya, lakini vile vile nataka nitembee naye awe in our national team ya DAP Kenya, awe in our national team, ile team ya United Alternative Government. So hii ni region ya kwanza nimekuja kuzindua program hii ya kusisimua our grassroots leadership na vile vile kujiandaa kwa uchaguzi ujao. So watu wa mlima, watu wa Kiambu, tumesalia na wiki karibu 2-3 tuingie mwaka wa kura. Tarehe 10 August, huu mwezi tunaingia, kipenga kinalia, na tukiingia election year tutakuwa na muda mfupi sana kujiandaa kwa huu uchaguzi. So tunawaomba kama uko tayari, from 10th of August tumesema we are going to open 10 regional offices. Hii ya Kiambu ndio itacover the entire Mount Kenya region. Na kando na kukutana na wagombezi katika Mlima Kenya region, kesho katika makao makuu ya chama chetu tuko tunakutana na Nairobi region, all aspirants ambao wanatafuta viti Nairobi. Kama mna marafiki who are aspiring kule Nairobi, waambie all roads lead to Chui House tomorrow. Baada ya hapo tunaelekea Western, tutakuwa Busia kukutana na wagombezi wa Western wote. Tutaingia Nakuru ili tuwe na regional office hapo na timu zetu zote, wagombezi wa Nakuru. Kutoka huko tuingie Eastern, tuende kule Northeastern, tumalizie kule Pwani na turudi kule Western na Nyanza. So sijui kama mko tayari utembee pamoja. Mko tayari utembee pamoja? Na kwa nini sisi tuko tunasema one term? Ni kwa sababu Rais mstaafu Moi alikuwa anasema siasa mbaya, maisha mbaya. Sera mbaya, maisha. Sisi tumekuwa kwa serikali ya Mwai Kibaki. When we talk about good policies, we know good policies from the good leadership ya Mwai Kibaki. Kuleta masomo ya bure ya msingi, free basic education, inaleta usawa kwa Wakenya wote. Uhuru Kenyatta alipochukua, tukaendelea kuexpand that basic education to secondary schools. Mambo ya afya, kina mama wetu, ilikuwa mama akienda kwa hospitali anajifungua bure, awe bibi wa bodaboda ama wa polisi ama wa mwalimu ama serikali inalinda mama wetu wote. Huo ndio mpango uliitwa Linda Mama. Jamaa amekuja anatoa Linda Mama, ameleta kitu inaitwa sha she shi sho.
Hiyo kitu ya SHA imetoa Linda Mama, imefanya maisha magumu kwa mama wetu Kenya hii. Ama Kiambu mko sawa? Mlima Kenya mnaumia kama Wakenya wengine? Sisi tumesema as the United Alternative Government, in the first 100 days tuko na sera ambazo tumeweka, ambazo tunaenda kureverse the failed policies ya this failed regime. Na tunaanza na the health sector, kurudisha Linda Mama. Akigonjeka shuleni, serikali inasimamia. Mzazi wewe unaelezwa, oh, mtoto alikuwa na shida kidogo when you are visiting, lakini tulimshughulikia. Saizi mtoto akiwa mgonjwa, hiyo ikifail, mtoto kutoka Kiambu ama region nyingine yote akifika pale chuo kikuu anapata shida. So tumesema we are going to reverse all those failed policies. Lakini sababu ile ufisadi unaendelea sasa, ile wizi inaendelea Kenya hii sasa. Kama walikuwa wanasema pale mwanzo walikuwa wanaiba na mkono moja, sasa wanaanza kuiba na mikono. Have a track record. Mlima huu ukisikia jina la Wamalwa wanajua huyu ni jamaa tunamjua ama namna gani? Huyu ni rafiki wetu, tena ni mdhoniwa. Sisi kijana Wamalwa ndiye alikuwa kijana mkubwa kwa boma letu, na kijana wake wa kwanza alizaliwa na msichana kutoka hapa Kiambu anaitwa Gathoni wa Dr. Njoroge Mungai. Kwa hivyo sisi tukija hapa sisi ni wadhoni. Na nyinyi huwa mnasema gare hitagone modo. Ehe, sasa hii safari ya next year, mko tayari tutembee pamoja? Sababu huyu jamaa tunawinda ni kama chui bwana. Huyu jamaa si rahisi vile mnafikiria. Lazima tuungane sote, including wale vijana wetu wa Linda Mwananchi. Tumesema waje United Opposition, tuko one term, Linda Mwananchi wako one term, tuwe one team, tupeleke Kasongo wapi? Mtatunga mkono jamani? So sitaki niseme mengi sana, yangu ni kuwashukuru na kuambia tuko pamoja na tutatembea pamoja. Ol Kalou imeonyesha dalili. Wanasema dalili ya mvua ni nini? Mawingu yametanda kule Ol Kalou. Kuna wale walikuwa wanasema ati hawezi ukashinda rais aliye kwenye kiti, ati hawezi ukashinda serikali. Leo nawaambia vile tumeshinda Kasongo Ol Kalou, ndio vile tutamshinda hapa Kiambu na Kenya yote, hata akuja na pesa ngapi. Nilikuwa nasikia ati anapeana vijana ati pesa ya nyota. Sijui kama jeshi hapa amepata pesa ya nyota hapa. Lakini tunasema hata Kasongo akuje na nyota, yeye bado ni one. Hata akuje na mwezi, yeye bado ni one. Hata alete jua, yeye bado ni one. Hata alete gas cooker, yeye bado ni one. Hata alete meli, yeye bado ni one. Hata alete gari ya moshi, yeye bado ni one. Mnakubali aende asiende jamani? Mnakubali tutembee pamoja? Tutembee na Riggy G, tutembee na Kalonzo, tutembee na Matiang'i, tutembee na Karua na JB na hata wale kina Orengo na kina Sifuna na kina Babu Owino. Hebu nione mikono ya one term, one term. Asante, Mungu awabariki watu wa Kiambu, tunawapenda na tutaendelea kuwatembelea. Huu ni mwanzo tu, tuna mikutano tunaenda kuandaa kule Thika. Tutatembea sehemu hii yote ili tujitayarishe mwaka wa kura ukiingia. Asante, Mungu awabariki, na msifikirie rais hawezi shindwa. Upinzani umeshinda Rais Masisi wa Botswana juzi. Upinzani umeshinda Rais Goodluck Jonathan Nigeria. Upinzani umeshinda yule Rais George Weah wa Liberia. Inawezekana upinzani huu ushinde huyu William Ruto. Inawezekana, haiwezekani? Wangapi hapo mko tayari kutumpeleke nyumbani? Ngai amurathime. Thank you very much. God bless you all.